Ndio? Kwa maana yake kama rais wa TFF anaweza kukifuta chama cha mkoa DLFA ama chama chochote, kwa maana yake rais ana nguvu. Uongo kweli? Tunakubaliana? Kama leo taarifa ikitolewa na FIFA, CAF wanaweza kupinga?
Hawezi kupinga.
Kwa leo FIFA kumbe anaweza kukivunja chama cha CAF, si ndio? Sasa FIFA wenye mpira wao wametoa kilabu bora barani Afrika, vilabu 10 bora, Yanga wapo nafasi ya 3. Unanielewa sijui? Hawa wametoa nani? Na kuuliza wewe, kati ya CAF na FIFA nani mwenye mpira wake?
FIFA.
Kwa FIFA wakitoa CAF wanaweza kupinga? Sasa kamwambie Kisugu, haya ni maarifa nitakwenda shule. Kwa FIFA wenye mpira wao umesema barani Afrika vilabu 10 bora vyenye ubora, Yanga kwa nafasi ya 3. Yaani akitoka Wydad anafuata Yanga. Sio CAF. Yaani CAF anaweza kafutwa leo. Unanielewa sio unaelewa? Hao wenyewe FIFA shirika lake la takwimu duniani IFFS wametoa ligi ya Tanzania nafasi ya 5 kwa ubora. Sio CAF. CAF hajasema ligi ya nafasi ya 5. CAF wamesema ligi ya Bongo nafasi ya 6. Unanielewa? Wakitoa jambo la CAF na FIFA tunafuata jambo gani? Kwa wachezaji wote mikataba yao mashtaka yao wanapeleka wapi? Kwa nini wapeleke CAF? Kwa sababu gani?
FIFA ndio mkuu.
Ndio FIFA ndio mkuu. Kamwambie Kisugu FIFA ndio mkuu. Unanielewa sijui? Kisugu anasema anamlaumu kocha, wanamlaumu kocha wa watu, kocha wa Singida. Unaelewa unielewi? Si ndio? Yaani leo kumlaumu Simba, yani unakaa hadharani kumlaumu kocha Singida. Kweli? Tunataka tujiulize. Mpira katika duniani kokote, tunafahamu Simba ndio mama wa mpira wa nchi. Uongo kweli? Kwa sababu tunakubaliana, yani hapa tudanganya, tunakubaliana.
Simba ndo
Ndio mama wa mpira wa nchi, uongo kweli?
na baba ni nani?
Baba wa mpira wa nchi kokote unafahamu. Timu ya kwanza katika nchi ni Young Africa. Simba ametoka ubavuni kwa Yanga.
Sasa kwa nini?
Subiri kwanza, ni kama Adamu na Hawa. Yanga alikuwa ni Adamu, Simba alikuwa ni Hawa. Kwa Yanga ni baba, Simba ni mama, si ndio? Tunakubaliana kama Simba ni mama wa mpira wa nchi. Singida manake ni mtoto wa mpira wa nchi. Uongo kweli?
Au kweli?
Si ndio? Leo mtoto anamfukuza kocha. Simba anazungumza manake ni nini? Maanake tafsiri yake kwa manake mtoto hajapewa mafunzo bora. Lakini tujiulize, je, mama hajawahi kufanya upuuzi huo? Turejee katika kesi ya Nelson Okwa. Okwa anatoka Tanzania anazungumza na dunia. Anawaambia kuwa timu ya Simba inapangwa na viongozi Tiageni na Mangungu pamoja na Mo Dewji. Anatoka hadharani pale, nyinyi waandishi mkwepo. Uongo kweli? Kwa timu ya kwanza kufanya upuuzi wa kufukuza kocha kupanga wachezaji ni Simba Sports Club katika nchi hii. Sio mimi Nelson Okwa anazungumza na dunia. Uongo kweli? Baada ya kutokea hapo kuna mtu anaitwa Moses Phiri. Uongo kweli? Phiri aligombana Tiageni. Phiri akanifuata akaniambia, mwalimu, Tiageni ananidhulumu mimi, nitaka kucheza mpira. Kwa sababu alimwahidi nikifunga goli 10 utaniongezea mshahara, utameza na pesa zangu. Uongo kweli? Phiri anawekwa benchi. Mimi nikaanza kupiga kelele, ni wachambuzi na waandishi mkapiga kelele. Kwa nini Robertinho amchezeshi Phiri? Uongo kweli? Tuseme uongo kweli? Huo uongo? Kama uongo sema uongo, mimi ni Mkristo safi. Kama uongo sema uongo. Tukapiga kelele. Baadaye kwa tafsiri yake ni nini? Kama kiongozi anaweza kusema mchezaji asicheze, tafsiri yake kuu maana yake kikosi cha Simba kinapangwa na nani? Kinapangwa na viongozi kwa mujibu wa Okwa. Unanielewa? Kwa mtu wa kwanza kupanga kikosi cha wachezaji cha timu sio kocha, maana yake ni viongozi wa Simba. Leo Singida wakifanya upuuzi kama wa Simba, hiyo ni makosa. Kwa maana yake wameiga kwa mama yake. Unanielewa sijui? Sasa ndo muda mwafaka na muda sahihi kwa baba wa mpira wa nchi hii ambaye amejitolea sadaka kukomboa mpira wa nchi hii, Young African, kuingilia kati hili jambo, kwa sababu wao ndo baba wa mpira. Mama akifanya ovyo, mtoto akifanya ovyo, ni lazima baba aingilie kati. Unaelewa sijui? Sisi kama baba wa mpira nchi hii tutamwita mama hapa pembeni, tutamwita na mtoto pembeni. Kwa nini nyie mnaingilia makocha, nyie viongozi? Na atashikisha adabu.
Lakini mwalimu, makocha kuondoka kwenye vilabu si swala la kawaida. Kwa nini nyie mzungumzie wasizungumzie mashabiki wa Singida na kwenye timu yao wao wenyewe, nyie wa Yanga ndo mzungumzie?
Mimi sijazungumzia. Hii ni issue Kisugu alizungumza, si ndio? Yaani Kisugu analaumu watu, ndio mimi nasema hivi. Simba hawana mandate ya kulaumu watu kwa sababu upuzi Wao ndo nyumbani kwao. Nimetolea kesi hapa, nimetolea kesi ya Nelson Okwa anaondoka anazungumza. Nimezungumzia kesi ya Moses Phiri anazungumza pale mwenyewe kuwa Triageni walikuwa na mgomo na Triageni ambaye kiongozi wa Simba. Kuwa Simba maana yake timu ile inapangwa na viongozi, sio mimi, kwa mujibu wa Nelson Okwa. Kwa hii issue ulikuwepo kuwa mashabiki wa Simba wasilalamike Singida kufanya upuuzi, kwa sababu mama Simba ndo alianza, amefacha mtoto. Kuwa sisi kama baba wa mpira nchi hii ni lazima tuingilie kati. Kwa nini upuuzi unaendelea?
Kwani ngoja mwalimu nikukatisha hapo kwenye concept ya mama na baba. Kwani kati ya mama na baba nani anayezaa watoto?
Nani? Pardon?
Nani anayezaa watoto hapo kati?
Sasa wewe unakuja katika nini? Ukija katika biolojia ni mama anazaa watoto. Ukija katika kimungu, mtu wa kwanza ni Adamu ambaye ndio Mungu aliyemuumba. Adamu akatoka kwanza katika Eva katika ubavuni. Unaelewa sio? Kwani Simba si inatoka ubavuni kwa Yanga? Ndio hiyo ndo concept hiyo. Kwa Adamu yake kwa ni Yanga, Simba akawa ni mama ambao ni ao au ni Eva jinsi anavyozungumza.
Kwa hiyo ina maana hawa Singida umewachukulia kwenye concept ya Biblia au ya kidunia kwamba ni watoto?
Kwani nataka nikuulize, concept yoyote ukitaka kuamua, Singida ni watoto, kuzaliwa kwa matumizi, kwa kucheza mpira bado ni watoto.
Sasa mimi nilichokuwa nataka kusema ni kwamba kwa nini usingesema Yanga ndo mama wa mpira wa nchi kwa sababu si kadhaa vilabu vingine?
Huwezi kusema mama kwa sababu tunakuja katika uumbaji wa Mungu. Yaani sisi, yani usio ujanja wako unapozungumza hapo. Yaani cha kwanza tukamwaze Mungu, alafu nakuja vitu vingine vya ovyo. Kwa Mungu amekumba kwa mfano wake. Lazima tumshukuru Mungu ambaye yupo duniani. Usiseme mama ambao wewe concept yako ya kidunia. Kama wewe unaamini mambo ya kidunia useme mambo ya Mungu, ni shauri yako. Mimi nikwambia ni Mkristo safi ambao naamini katika Biblia pamoja na Qur'ani. Na muamini Mungu.
Ila wewe mwalimu, wewe ni mwalimu kabisa. Unajua ukisema hivi kwamba ukisema Yanga ni mama wa mpira sio vibaya, lakini.
Ukisema Yanga mama.